إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا ورائدنا محمدا رسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, nakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dua ambazo Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam alipata kumuomba Mola wake ni ile ambayo imenakiliwa katika Qur'ani katika surati Ibrahim. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim. Ewe Mola wangu, ujalie huu mji wa Maka ni mji wa amani. Wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, na uniepushe mimi na kizazi changu tusije tukaabudu masanamu. Na masanamu kwa lugha ya Qur'ani ni kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakina mamlaka wala hakina uwezo wa kuumba ama kuleta manfaa au madhara. Wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum. Katika mambo ya ajabu ni kuwa wanadamu wanaabudu visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambavyo havina manfaa vikiabudiwa wala havileti madhara vikikasirika kwa kutokuabudiwa. Kwa hivyo, kwa lugha ya Qur'ani, kila kinachoabudiwa ambacho si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni binadamu, kwa kuwa hakina authority ya kufanya jambo lolote, hakina mamlaka ya kuzuia jambo ama kupitisha jambo, vitu hivyo katika Qur'ani vimeitwa ni masanamu. Wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na kizazi changu tusije tukaabudu masanamu. Kisha akasema, akatoa maelezo yanayoashiria ni kwa nini hofu yake Ibrahim baada ya kuondoka kwake kwa watoto wake imekuwa ni kubwa juu ya kwamba wao watapondoka wakaabudu masanamu. Kwa nini ahofie na hali ya kuwa sanamu inaweza kuwa ni jiwe hata katika zama zake, ama ni kitu ambacho kimechongwa, Anaogopea nini kwa binadamu mwenye akli kama watoto wake, kwamba wanaweza wakaacha kumwabudu Khaliqu samawati wal ardi na wakaelekea katika kuyaabudu masanamu ambayo wao waliyachonga kwa mikono yao. Ibrahimu akasema, uzoefu unaonesha, rabbi innahunna, ewe Mola wangu, hakika haya masanamu, tena ameyaita kwa dhamiri ya kike, adlalna kathiran minan nas, yamewapoteza wengi katika wanadamu. Yakawapoteza sio upotevu wa kawaida, bali upotevu wa shirki yenyewe yamekuwa ni sababu ya kuwapoteza wengi katika wanadamu, wakaachana na njia ya tauhidi ambayo ni ibada kubwa kuliko ibada zote. Naam, tauhidi ndiyo tauhidi na masala ya imani ndiyo ibada kubwa kuliko ibada zote. Innahunna adlalna kathiran minan nas, yamewapoteza wengi katika wanadamu. Ibn Taymiyyah anasema haingii akilini kwamba masanamu yaliyochongwa ya mawe ama ya miti kwamba yanaweza kuwapoteza wanadamu, lakini yanawapoteza wanadamu kwa sababu nyuma ya haya masanamu kuna mambo mengine. Tukipiga mifano katika maisha ambayo tunaishi sisi, kuna mambo mengi ya shirki yanapitia mlango wa itikadi ya mizimu. Mtoto anaenda kusoma, wazazi wanamuaga, wanaikabidhi mizimu. Mizimu yani marehemu katika familia, watu katika familia ambao washakuwa ni marehemu. Wazee, muangalieni huyu mtoto, na kama huko atapatwa na jambo atasema wazee wamemwachilia, huenda wamekasirika. Wazee huenda watampeleka kwenye kaburi la babu yake au la bibi yake, au watakwenda kutazamia, kwa sababu wanaitakidi kwamba hawa mababu ama hawa marehemu wetu baada ya kuondoka duniani wamekuwa na kudra kama vile kudra ilahia, kama vile uwezo wa kiungu, wanaweza kumfanikishia mtu biashara zake ama kuzikwamisha. Watamfanikishia wakiridhishwa hawa wazee, na watamdhuru na watakwamisha mambo yake ikiwa watakuwa wamekasirishwa kwa mambo kadha wa kadha. Ndiyo zile ziara za mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja zinazoitwa ziara za kwenda kufagilia makaburi, ni ziara za matambiko, kwa sababu watu wanayatembelea makaburi wakiwa wanatarajia manufaa, au wanayatembelea makaburi ya fungue milango ya waepushe madhara. Na hii ni kinyume na gharadhi ya ziara ya makaburi. Sisi tunatembelea makaburi kwa ajili ya kujikumbusha mawaidha na kwamba sisi tutaelekea huko walikoelekea jamaa zetu, au tunayatembelea makaburi kwa ajili ya kuwaombea dua walioko mahala pale. Lakini sikwambii watu wengine wapagani, Waislamu wanaenda makaburini, wanafanya ziara, wanaenda kuyaomba makaburi hata kama hawakuchinja. Kuna ile itikadi na dhana. Achilia mbali masala ya matambiko, mtu amepata na matatizo anarudi nyumbani kwao, ima kaoteshwa ama akapigiwa ramli, anaambiwa akatambikie, na kutambika ni kuchinja wanyama kwa ajili ya hii mizimu. Sawa sawa, hiyo mizimu inanasibishwa na makaburi ama inanasibishwa na miti fulani ama na mapango fulani ama na maeneo fulani ya kale katika maeneo ya mababu. Watu wanatoa sadaka ya mtama au sadaka ya mnyama, na hizi zote ni ibada, na bali wanaomba kabisa, wanawasemesha marehemu wawasaidie. Kiuhakika huu ni mchezo uliochezwa na majini, yani majini wamewaingizia wanadamu.
Itikadi ya mizimu, kwamba hawa watu baada ya kufa wanarudi wanaagiza baadhi ya mambo na wanatukataza baadhi ya mambo. Kuna mambo wanayataka na kuna mambo hawayataki, na tusipowatekelezea watatudhuru kwa kadha wa kadha, na tukiwatekelezea tutapata manufaa kadha wa kadha. Hii ni itikadi ambayo imeingizwa na Ibilisi. Tena wakati mwingine unaambiwa babu amerudi kuja kutoa maagizo kwa njia ya ramli, ametoa maagizo, ama kwa njia ya ndoto ameoteshwa mmoja katika familia, au mmoja katika wanafamilia tu anatumia uzoefu, anasema babu anaagiza kadha wa kadha. Katika hayo kadha wa kadha yanayoagizwa ni mambo yaliyoharamishwa na dini. Watu wakoroge pombe labda wakamwage katika kaburi lake, ni haramu. Au wachinje wanyama katika kaburi, au watoe sadaka katika kaburi, na hizi ni ibada. Dalili kwamba kuchinja ni ibada ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoitaja ibada ya kuchinja pamoja na ibada ya sala. Fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako peke yake. Walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kila watu tuliwawekea ibada ya kuchinja. Hii ni ibada kongwe kama ibada ya sanamu. Walitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wakiwachinja wanyama, na nia zao iwe ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kama wanavyochinja katika ibada ya aqiqa, kama wanavyochinja katika ibada ya udhiya, kama wanavyochinja katika ibada ya haji. Kuchinja kwa maana ya kujikurubisha, na tendo la kuchinja ambalo liko katika maana ya kujikurubisha ni lile ambalo maagizo ya yule anayeabudiwa anataka kichinjwa, kama kichinjwa kichinjwe. Ukinunua nyama, jini hakubali, ama mzimu hautaki nyama, ama ukaenda kuchota nyama nani damu nani mabuchani kwenye machinjio ukapeleka, hakubali, anataka uchinje. Kama ilivyo katika ibada ya kuchinja kwenye hakika, ama katika udhiya, ama katika ibada ya haji, ni lazima uchinje. Ukinunua marundo ya nyama, sheria haikubali. Kwa hivyo Ibilisi ili umwabudu kupitia hizo itikadi za mizimu na zingine, anaagiza uchinje kwa maana ya kuchinja, badala ya kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, unajikurubisha kwa kitu kinachoitwa mzimu, na hali ya kuwa wewe unachinja kwa ajili ya majini. Nasema hii ni akida khayalia, ni itikadi ya imagination tu, hakuna habari ya mizimu. Hivi inaingia akilini kwamba mzee amefariki, na Qur'ani inasema wakati mtu anafariki, kama ana mapungufu mengi kwa upande baina yake na Mola wake, huwa anasema rabbi irji'uni hata idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, nirejeshe, nipe muda kidogo Mola wangu nikatende mema katika yale niliyoyawacha. Kwa hivyo huwa anatamani japo dakika mbili aje atekeleze ibada, aje aache haramu, aje aswali, aje atoe zaka, ama aamrishe kutolewa sadaka. Alafu eti marehemu amepata fursa ya kutuotesha sisi watoto wake tuliobakia duniani, aje atuoteshe habari ya kufanya haramu ya kukoroga pombe ama kuchukua mikoba ama kuchinja mnyama kwa ajili yake, ama eti analilia fulani katika wajukuu zake apewe jina lake. Majini wamewadanganya wanadamu. Na mtu mmoja anasema, mimi kila mwezi huwa ninamuota mzee wangu anakuja ananiagiza, ananifundisha mti fulani ni dawa, mti fulani ni dawa. Nikamwambia huyo sio mzee wako, angelipata fursa angelikwambia niombee dua, angelikwambia nitolee sadaka. Hii habari ya kuja kuagiza habari ya madawa, fanya kitu fulani na kitu fulani ni dawa, hawezi kufanya, hawezi kuhangaikia mambo hayo, kwa sababu Qur'ani inatuambia lau kama mwanadamu anapewa fursa ya kurudi duniani, la'alli a'malu salihan fima taraktu, Atakuja kuamrisha mambo mema. Kwa hivyo haya masanamu yanayoabudiwa yamewapoteza wanadamu, kwa sababu Ibilisi huyo ambaye innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye anakuoneni na nyinyi hamumuoni, anakusikieni na nyinyi hamumsikii. Kuna itikadi anawaingizia pale mnapoabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa anakuja anawekeza, anasimama mahala hapo kwa kufanya mambo moja mbili tatu katika mambo yasiyokuwa ya kawaida, mpaka watu wanaitakidi kwamba hapa hivi tunavyoambiwa hapa ni mahala pa babu zetu ni kweli. Inaweza kuwa katika maeneo yanayotambikia watu kwenye mti ama kwenye pango, watu wanafika pale wanapata upepo wa baridi. Kwani majini hawawezi kuweka AC? Wanaweza kuweka AC. Au unakuta pamefagiliwa fagiliwa, ni porini lakini pamefagiliwa fagiliwa, ni kama mahala huwa panakanyagwa kanyagwa na watu wanakalia kalia. Angalia binadamu na akili yake hivi, kama pamefagiliwa au panaleta upepo wa baridi, jambo gani la ajabu la kukufanya wewe uelekeze nafsi yako katika eneo hilo ukaacha kumwabudu yule aliyeumba usiku na mchana, akaumba mbingu na ardhi? Niliona katika taarifa habari au katika makala fulani kule Mwanza kuna jiwe. Hilo jiwe liko jiwe, yale mawe magumu, jabali, jiwe kubwa liko juu ya jiwe lingine. Kama mnavyojua tena, wakati mwingine mawe yanakaa kama mafiga yamewekwa juu ya jiwe lingine. Sasa pale lilipokuwa limekaa hakuna balance, lenyewe haliko flat na lile jiwe la chini haliko flat, kwa hivyo linayumba yumba kwa sababu haliko balance. Na dunia ina baadhi ya mitetemeko mingine ni asili, kuna matetemeko madogo madogo sisi binadamu hatuwezi kusense, lakini dunia pia ina move na kuna upepo unavuma. Kwa hivyo wakati mwingine huwa linacheza linatoa sauti, eti imekuwa ni sababu, kwa sababu hiyo tu, kwa sababu jiwe linacheza, basi kuna baadhi ya watu wanaenda pale wanaomba, wanaomba watoto, wanaomba kadha, na wanasema kweli baadhi ya watu wanapata watoto, baadhi ya watu wanapata haja zao. Hivi hili jiwe unalikompea na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu? Amja'alu lillahi shuraka, bali wanadamu wamemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala washirika, miungu wengine. Hivi hawa miungu wengine, Mwenyezi Mungu Azza Jalla anatoa hoja ya kiakli, khalaqu ka khalqihi, hivi wameumba kama alivyoumba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Nyinyi wanadamu mpaka mnachanganyikiwa kwa sababu tu mahala fulani kwenye pango kuna upepo fulani, kuna mahali pamefagiliwa fagiliwa, mmeona jabali la ajabu ama mmeona mti wa ajabu. Sawa, tuchukulie ni mambo ya ajabu kweli. Hivi haya yani yamefikia katika level ya kukompewa na kulinganishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi haya masanamu na hii miungu yenu na hii mizimu yenu, khalaqu ka khalqihi, imeumba kama alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda wanadamu siku ya kiyama haja atoe udhuru, unajua Mola wangu nilikushirikisha kwa sababu kile nilichokuwa nakiabudu na chenyewe kiliumba kitu kinafanana na binadamu. Mimi nilishindwa kutofautisha kati ya Mungu aliyeumba vitu original na Mungu aliyeumba vitu fake. Hivi wamepata kuumba hata nzi. Allah kaumba nzi na wao wakaumba nzi, Allah kaumba mbu na wao wakaumba mbu. Kwa hivyo wakashindwa kujua, mambo yametuchanganyika, hatujui original ipi na fake ni ipi. Kama ambavyo unaweza kukuta simu original na fake zinafanana kila kitu 100%. Kwa hivyo ukinunua fake wewe una udhuru, ukichagua fake una udhuru. Hivi watu wanapochagua miungu fake wakaielekea badala ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miungu hiyo imeumba kama vile alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama viumbe vya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqu ka khalqihi fatashabaha alkhalqu, kwa hivyo viumbe hivi vikawachanganya wanadamu wakaelekea kule kusikokuwa na Mungu hapa. Balillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa alwahidul qahhar. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameumba kila kitu na yeye ni mwenye kutenza nguvu. Ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u lahu, enyi wanadamu mmepigiwa mfano usikilizeni. Innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, mnaoabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hawajapatapo hata kuumba nzi, na hawataumba nzi Hata kama watakusanyika wote, achilia mmoja mmoja, miungu wote watakusanyika, au viumbe wote wanaoabudiwa na wasioabudiwa watakusanyika, waumbe nzi mmoja, hawawezi kuumba, hawawezi kuumba nzi. Dhafa talib wal matlub, hawa akili zao ni dhaifu, wanaoabudu miungu ambayo haijaweza kuumba hata nzi, na hawa miungu wanaoabudiwa ambao hawawezi kuumba nzi ni dhaifu sana. Anna tufakun, ni vipi mnapondoka mnaacha njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna mgonjwa mmoja alipandisha majini, na hii ni itikadi sahihi kwamba jini anaweza kuongea kupitia ulimi wa binadamu. Akadai yule jini aliongea kupitia mdomo wa binadamu kwamba yeye ni babu wa yule mgonjwa ambaye huyo babu amekwisha kutangulia kufa. Na shetani ana take advantage pale watu wanapokuwa wametopea na wamezamia katika ujini. Kwa hivyo inaweza kuwa kwa mlango huu jini anaongea, anasema huyu ni babu yake. Kwa hivyo akitoa maagizo anajua ni babu anatoa maagizo. Tujalie ni babu kweli anatoa maagizo, kwani maagizo yake yana uzito gani? Mbona wakati wa uhai wake tulikuwa tunaweza kuchallenge maagizo yake? Anaamrisha mambo ya shirki, mambo ya kuchinja na kutoa sadaka katika kaburi lake. Hata kama ni kweli tutamfuata huyo babu kwa sababu amekwisha kuwa ni mzimu. Angelikuwa hai angelituamrisha, tusingelikubali kufanya shirki. Kwa hivyo bil ikhtisar, kila mahala panapoabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibilisi huwa anawekeza. Anawekeza kwa sababu wanadamu waweze kuona manufaa ya kiini macho. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawatahini waweze kuona mambo moja mbili tatu yasiyokuwa ya kawaida, ili nafsi zao zitaalaq, zifungamane na zishikamane na hiyo ibada ya kishirikina, kwa sababu lau kama maibilisi wasingelifadhili ibada za kishirikina, watu wangelikimbia. Kwa hivyo ni kweli wakati mwingine mtu anaweza kwenda kutambikia akapata baadhi ya nafuu kama ni mgonjwa, lakini hiyo ni ikhtibar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatahini waja wake. Imekuja katika maelekezo na katika maelezo ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla fi akhiri zaman atawatahini wanadamu watakaokuwa hai wakati huo kwa kiumbe anayeitwa Masihi Dajjal. Masihi Dajjal atakwambia, atasema, atadai kwamba yeye ni Mungu, na katika dalili zake ataenda katika kaburi la babu yako atamwamsha. Na hadithi inasema yule anayeamshwa katika babu zako ama mabibi zako au marehemu zako, yule sio yule marehemu, kwa sababu hawezi kuhuisha yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye sifa ya kuwa yuhyi wa yumit. Lakini yule anayeamshwa ni jini mwingine, anakuja kwa sura ya babu yako ili wewe uitakidi. Nasema mashaitani wanawekeza katika dalala ili kuwapoteza wanadamu. Mtu anaweza kwenda kwenye mapango, kama mgonjwa wako alikuwa ana maradhi ya kushikiliwa na mashetani au ya kusababishwa na mashetani, na hiyo ipo. Anni masani ya shaitani, nani Nabii Yaqub alisemaje? Anni masani ya shaitanu binusbin wa adhab, shaitani amenipata kwa maradhi na adhab. Ndio Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amempa hayo madaraka kama alivyowapa baadhi ya wanadamu uwezo wa kufanya ukorofi na ujambazi. Kwa hivyo anaweza akakuletea madhara, na huo ni mtihani. Alafu ukienda katika njia ya shirki, kwa sababu yeye akukuletea madhara isipokuwa akupoteze, ukienda katika njia ya shirki anakuachilia, anakuachilia. Kama wanamsumbua mtoto asilale, alafu tena wanakuja wanakuotesha mtoto anataka jina la babu yake, wala babu hana habari. Alafu ukimpa mtoto jina la babu ama ukifanya matambiko, wanamwacha mtoto. Pengine tu alikuwa anamwamsha tu, kila akitaka kulala anamwamsha. Mambo madogo madogo tu, wala ibilisi hatumii nguvu nyingi. Mtoto alali kwa sababu anasumbuliwa na mashaitani ambao hatuwaoni. Ukipita katika njia mbaya, wanaacha kusumbua. Wanadamu wanaona ni kweli bwana, si unaona amepewa jina la babu yake amepona, kabla hajapewa alikuwa analia. Na kwenye njia za kishirikina kadhalika watu wanapata mali.
Alafu ana connect kwamba ni kweli bwana, anapata mali tu kwa sababu ilikwisha kuandikwa kwamba angepata mali, hata kama asingelikwenda huko katika njia za kishirikina, ni imetokea tu. Mimi nitakwambieni, nitakupeni dalili kwamba mambo yanakwenda kwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kwa mambo ya uchawi. Sasa hivi maisha yalivyo magumu na watu walivyo madhaifu wa imani, wakiambiwa wafanye shiriki, wakufanya shiriki watapata mali, wataacha kufanya shiriki? Sio nasema mfano haupo, tangia hapo watu wanafanya haya na wanaopata mali watabakia ni watu wanahesabika tu kwa hizo njia. Kwa nini wengine hawajapata? Hawajapitiwa na kalamu ya kadari. Kwa hivyo unapata madhambi ya bure tu. Huyo shetani akuletei jambo jipya ambalo haliko katika mafaili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ingelikuwa sihiri inafanya kazi kama ambavyo watu wanadai kwamba Mungu ana nguvu na shetani ana nguvu yake. Hii nguvu ya shetani si nguvu, kwa sababu mpaka iidhinishwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingelikuwa inafanya nguvu, inafanya kazi kwa kujitegemea, tungeliona mambo ya kichawi yanayovunja kanuni za kawaida. Tungeona na nyie wa Tanzania siku moja mnachukua kombe la dunia. Sio Tanzania siko na wachawi. Na hata kama hawako tunaweza kuwapata Kongo. Kama hawako Kongo tunaweza kuwapata Afrika Kusini. Watu wanaoshinda tunawaona ni wale ambao wanawekeza sana kwenye mazoezi, kwa makocha wazuri na kadha na kadha. Na mimi sikusudii kusema kwamba mfano ni sahihi, na kusudia kueleza tu jambo linalowaingia watu akilini. Si kila anayepita katika njia za kishirikina anapata. Na huwa nawaambia watu, lau kama binadamu atatoka nje ya nyumba yake akakuta kuna mti, akawa anauabudu, anatoa sadaka, anaomba kila siku, baada ya muda maibilisi watarundikana mahala hapo na watawekeza. Siku moja utasikia mtu amesema, nilikuwa ninaomba nikasikia sauti imenijibu umepata. Ibilisi, mashaitani wanawapoteza watu kupitia masanamu na vitu vilivyowekwa viabudiwe badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Ibrahimu akasema, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, Mola wangu niepushe na watoto wangu tusije tukaabudu masanamu. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, haya masanamu haya yamewapoteza watu wengi, yani yamekuwa ni sababu ya wanadamu kupotea kwa sababu maibilisi wanawekeza kupitia haya masanamu. Afara'aytum lata wal uzza, hii miungu iliyotajwa katika Qur'ani imekuja katika maelezo ya riwaya nyingi za hadithi kwamba kwenye kila mungu aliyekuwa anaabudiwa katika zile zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla Uislamu haujashika dola na kuvunja hii miungu, ilikuwa ndani yake kuna majini. Ukiingia huko ndani unaweza kukutana nalo na likakusemesha, sababu Ibilisi anawekeza katika shirki. Innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim wad'uhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Qur'ani inatuelezea kuna baadhi ya majini na kuna baadhi ya binadamu wana mafungamano na wana miamala ambayo lengo lake ni kuwapoteza wanadamu. Wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwakum khalidina fiha. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawaambia majini akiwasomea mashtaka kwamba mimi niliwaumba waja wangu wanipwekeshe na waniabudu, nyie mkawapoteza wanadamu wangu kabla wenyewe hawajajibu.
Wanadamu watajitia kiherehere kuwajibia majini. Rabbana, ewe Mola wetu, istamtaa ba'dhuna bi ba'dhin, sisi tulistareheshana sisi kwa sisi, yani kuna mambo tulifanya sisi majini wakaenjoy, na kuna mambo majini walitufanyia sisi tukaenjoy. Kama hayo mambo ya nani, mambo anayofanya binadamu ni haya ya kuagiza viungo vya albino au kiungo cha binadamu, ama maagizo ya kuchezea msafu na kuuchafua, au maagizo ya mtu ambake mama yake, ama amwingilie mtu mzima sana, ama mtoto mdogo, ama aswali bila ya udhu, ama akaswali makaburini, ama achinje kinyume na alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afanye ibada akiwa katika siku zake. Istamtaa ba'dhuna bi ba'dhin, kuna mambo majini walifurahi kwa kufanyiwa kwa kufanya mambo haya kwa maagizo yao, wanadamu wakayafanya, na wanadamu wakafanyiwa mambo moja mbili tatu. Labda jini akamuulia mtu fulani, au akaiba mali akamletea, au huyu mwanadamu ana maradhi yamesababishwa na majini. Majini hawa wakaja waliporidhishwa na huyu binadamu kwa kufanya ibada za kishirikina, wakaja wakawadhibiti majini wenzao, wakawaondosha, mtu akapona. Istamtaa ba'duna bi ba'dhin, sababu istimtaa, kuenjoy na kustarehe inaweza kuwa ni kwa kupata masifa tu. Kwani si wakati mwingine mtu anaendesha kesi, wanagombania kitu cha 2000, anafanya kesi ya malaki au ya mamilioni. Hapo anachotaka nini? Apate ile enjoyment kwamba nimemshinda kesi bwana. Kwa hivyo binadamu na majini pia starehe zao baina yao na majini kama hizi, tulistareheshana sisi kwa sisi, wabalaghna ajalana alladhi ajjalta lana, mpaka tukamaliza umri uliotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala naru mathwakum, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuambia moto ndio mafikio yenu. Muamala baina ya binadamu na majini haufai. Kuna shekhe wenu mmoja hapa, siku moja tulikuwa tumekaa kwenye kikao, Sheikh Majala amesahau mahala fulani hivi. Mmoja katika mashehe wenu akondoa hapa akasema, lakini si mashehe wa msikiti huu, hawa vijana wanaokuja kufundisha mambo ya dini mpya kina Sheikh Ngoko wanatukataza kutumia majini, ndio maana makafiri wanatuchezea. Tungelikuwa tunawaonesha cha moto. Nakumbuka wakati ule bado niko mdogo, sijakwenda kusoma hata elimu ya thanawi, nilikuwa bado niko na level ya mutawassit, lakini nilikuwa nahifadhi Qur'ani. Nikakumbuka aya moja katika Qur'ani kwamba habari ya kumiliki majini ilikuwa ni katika specialization ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuidhinishia Nabii Suleimani peke yake pale alipougua. Alafu alipopona Nabii Suleimani akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, Mola wangu nipe ufalme ambao itakuwa si halali kwa yeyote baada yangu, hakika wewe ni mtoaji sana. Alafu jawabu ikaja, fasakharna lahu riha tajri biamrihi ruhaan haythu asaba washayatina kulla banna'in wa ghawwas, tukamdhalilishia upepo akawa anautumia vile anavyotaka, na majini tukampa wakawa wanamfanyia kazi ya kuzamia baharini na kumtolea mali na kumfanyia maujenzi ambao teknolojia hiyo binadamu haiwezi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja walimuona masahaba, walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amepeleka mkono juu akashika, alafu akaachia. Alikuwa katika sala. Alipomaliza sala akamwambia, mbona tu umeshikilia kitu alafu ukaachia? Akasema kuna jini alikuwa anakuja kunishawishi katika sala yangu, nikamshika nikamkaba kwenye koo mpaka akatoa ute, mikono yangu ikapata ubaridi wa mate ya jini. Alafu nikakumbuka kwamba ndugu yangu Suleimani alimuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwamba hii habari ya kumiliki majini iwe haijuzu kwa binadamu yeyote, ni ufalme tu katika hususia za Nabii Suleimani. Kama sio hivyo ningelikafunga katika nguzo za msikiti, watoto wa Madina wao wanakachezea. Mtume akakaachilia. Sasa leo Sheikh Ngoko akifuata akaulizwa habari za majini akasema ajui, ataonekana hajasoma. Lakini tunakuulizeni, Imamu Shafi alikuwa anafuga majini wangapi? Ukitaka kujua mambo ya udhalala, rudi nyuma. Sababu wakati mwingine unafuatwa, unakuja kuambiwa Shekhe Muhammad anafuatwa afanye mambo ambayo hata kwa sababu eti ni shekhe, mambo ambayo hata mashekhe wa zamani wakubwa hawayajui.
Mimi nimepotelewa na kitu bwana, inshallah utaomba dua. Ah, sio dua, nataka ile kitu kingine, nataka utaalamu mkubwa wa ushehe. Utaalamu gani? Mbona Mtume alikuwa anapotelewa na vitu, hakuwa na dua maalum ya kwenda kusema kachote mguu wa ng'ombe na mguu wa mbuzi aliopotea, tuje tufanye kitu fulani. Hii ingelikuwa ni elimu iko katika dini, ndugu zangu, si angelijua Abubakar na Umar na Uthman, angekuwa anajua Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal. Mambo mengi yanafanywa na mashehe kwa majina ya dini. Mambo hayo mashehe wa zamani hawayajui. Ibn Baz kafariki juzi, lau kama ungelimuuliza hajui, lakini yanafanyika, alafu inaonekana ule ni makarama na ni uchamungu wa shekhe, lakini anayefanya mambo hayo ni Iblisi. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Mambo mengi haya, mambo ya maramli, maibilisi kila kupiga ramli ndiye anayesuhubiana na wewe. Ukienda kule anamwambia yule mpiga ramli kwamba huyu anayekuja ni fulani bin fulani. Si anakujua jina? Kwani ni ajabu mtu kumjua mwenzake jina? Shida yake ni kadha na kadha, kwa sababu wewe wakati unaondoka nyumbani suliaga ukamwambia mkeo, alafu yule akienda kuambia kadha na kadha, wanasema ah, mashehe wanasema bwana, hao waganga wa kienyeji hawajui ghaibu. Tena eti wanatusomea na aya, mbona amejua bwana, ametajia mpaka na jina. Watu Morogoro wanasema jamani, akikutajia jina si hata mimi najua kutajia jina la Nkoko. Kama Nkoko anaenda Mwanza, alafu mimi nikaenda huko, huyo mtu asiyemjua Nkoko, sinaweza kumtajia jina la Nkoko mimi? Naweza kumweleza na maisha yake, naweza kumtajia na majirani zake, sio? Unatajiwa jina lako kwa sababu shetani amempa jina lako, unatajiwa na shida yako kwa sababu wewe kabla hujaenda unaisema nyumbani kwako na kwa watu wa karibu, mashetani wamesikia, wanampa taarifa, wanawapa taarifa wale mashetani wa mganga, na wale wanamwambia mganga. Mganga anakuambia maneno mawili matatu ya kweli ya huku nyumbani kwenu, lakini sio kama amejua ghaibu, amepewa taarifa tu ama amepigiwa simu tu na majini. Alafu sasa kupitia mtaji huo sasa wa maneno mawili matatu ndio utaambiwa ya uongo sasa, na utaamini kwa sababu si umetanguliziwa maneno ya ukweli. Utaambiwa mama yako anafanya kadha na kadha. Unaona mtu anatoka na panga anamchinja mama yake mzazi, baba yake mzazi. Majini wanachezea watu. Rabbana istamtaa ba'duna bi ba'dhin, Mola wetu sisi tulifaidishana sisi kwa sisi. Wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana. Ama kuhusiana na yale yanayoagizwa na waganga wa kienyeji, sio wao wanaagiza, ni majini wanaagiza, na yote yanakuwa ni mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Si wanaagizaga viungo vya binadamu, kukata kiungo cha binadamu na kumwaga damu ya binadamu ni haramu, sio? Mara nyingine viungo vya siri, ingine unaagizwa kichwa, utapeleka kichwa bila kumuua mtu, na kuua mtu ni katika madhambi, ni katika madhambi makubwa. Ndiyo Qur'ani inasema hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, hivi ni kuambieni ambao huwa wanateremkiwa na mashaitani. Yani hivi ni kuambieni katika wale wanadamu ambao wanaendewa na mashaitani na wanaamiliana nao, unajua ni binadamu wa aina gani? Tanazzalu ala kulli afakin athim, wanawateremkia watu wanaofanya madhambi sana na wanaofanya mambo ya uzushi sana. Yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun, wanawapa habari za kusikia. Wao wamesikia, alafu wanawapa habari za kusikia ili wavunje ile kauli ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwamba hakuna anayejua ghaibu ila Allah. Wanampa habari mtu wa Sumbawanga, habari za mtu wa Kondoa, alafu akienda huyu huko Sumbawanga akielezwa, wanavunja ile aya ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwamba amesema hawajui ghaibu, mbona amejua bana? Kapewa habari na sheitani, na huo muamala wa kupeana habari binadamu na jini ni haramu. Tanazzalu ala kulli afakin athim yulquna sama wa aktharuhum kadhibun, na wengi katika wao ni warongo. Kwa hivyo majini, huu ni mlango ambao Waislamu wanatakiwa waujue. Watazuia mambo mengi katika mambo ya shirki wakijua namna gani sheitani anawekeza katika shirki. Lakini wewe fanya utakapofanya, hautapata isipokuwa lile uliloandikiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kiuzoefu, kimahesabu, kwa mujibu wa Qur'ani, watu wengi ni washirikina na ni watu wachache wa tauhidi. Lakini hawa wengi wa ushirikina wametuletea manufaa gani kupitia mlango wa ushirikina? Hakuna. Aliyetajirika ni wale wale tu walioorodheshwa kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewakadiria kupata utajiri, na waliopona ni wale wale alioorodhesha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla watapona.
Na waliopata madhara ni wale wale alioorodhesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watapata madhara. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, Allah akikuletea madhara hakuna atakayeondosha ila yeye. Wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi, akikutakia kheri hakuna wa kuzuia fadhila zake. Nyinyi watu wote mko hapa msikitini, mmerogwa mara ngapi? Mmefanywa vitimbi na hasadi mara ngapi? Ingelikuwa mambo wanayoyataka binadamu kwa hasadi au kwa uchawi yanakuwa, basi msikiti leo ungekuwa hamna watu hapa, watu wote tungekufa bado wadogo wadogo, sababu tunarogwa sana, tunafanywa vitimbi sana, lakini kila jambo linakwenda kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wala mtambua, lau anna al-ummata ijtama'u, lau kama watu wote watakusanyika binadamu na majini, ala an yanfa'uka bi shay'in, ili wakunufaishe na jambo fulani, lam yanfa'uka, hawatakunufaisha illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, mpaka Allah awe ameandika. Wala ujtama wala yadhuruka bishay'in, na kama watakusanyika wakudhuru kwa jambo lolote, lam yadhuruka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, hawatakudhuru mpaka hayo mipango yao ya madhara iwe imefanana na qadar. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zimeandika kila kitu na zimenyenuliwa na wino ulioandika umekwisha kukauka, hakuna kitu kinabadilika. Unapata madhambi ya bure tu katika ushirikina. Unaelekezwa muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umtawakali na umuombe na umuabudu na ujisogeze kwake. Hiyo ndiyo miundombinu inaweza kubadilisha maisha yako, sio ushirikina. Muamala baina yetu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndio unaoleta maisha mazuri au unaoleta maisha mabaya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atujalie kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Allahumma yassir kulla asir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir. Allahumma farrij hamma almahmumin waqdi ad-dayna 'anil madinin. Allahumma ihdina fiman hadait وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.